Kwamba vyama vya ushirika wako watu kazi yao wanavizia tu kuna chama gani cha ushirika kinaanzishwa, alafu wanakwenda kule kutafuta namna ya kuwaibia watu wale hela. Wanajifanya wengine wataalamu wa mahesabu, wanajifanya wengine wana uzoefu, wamesomea kwelikweli masuala ya ushirika, wataanza kujipangia pale mishahara mikubwa kwenye ushirika huo. Mtajikuta kazi yote mnayoifanya badala wanufaike wana ushirika, inakuwa ni kazi ya kulipa mishahara ya watu wengine, na mwisho wa siku mnapata hasara kupitia mabenki na halmashauri ambazo zinawakopesha. Niliwaomba wenzangu wa wilaya na halmashauri wawe makini sana jambo hili, waangalie kwa jicho la ziada wale matapeli wote ambao wamespecialize kwenye kuua vyama vyetu vya ushirika. Nyinyi wote ambao mmeingia kwenye ushirika ambao umeanzishwa hapa Karatu, usije ukadhani umeingia ni sehemu ya kwenda kula bata au kwenda kula kuku, au umeingia kwenye ushirika ili uende kuwarudishe nyuma wananchi wa Longido ambao wameungana ili wakajikomboe kiuchumi. Nataka nikuhakikishie, tutakukamata na tutakupeleka mahakamani, na mwisho wa siku hutapata kukusaidia, iwe duniani au iwe ni ahera. Hizo ndo salamu zangu za leo. Ila ya kulinda viwanda vyetu ili tuweze kusapoti viwanda vyetu vya ndani. Hatuwezi kuwa na rasilimali nzuri kama hizi za mifugo alafu zikanufaisha tu nchi nyingine kuliko nchi yenyewe ambayo Mungu ameijalia na kuipa baraka ya mifugo hii. Tunathamini ushirikiano tuliokuwa nao na nchi zetu za nje, lakini watu wenye akili huwa wanauza surplus, unauza ziada baada ya kuhakikisha kwamba soko lako la ndani umeweza kulidhibiti. Kwa bado tutakaa na viongozi wenzetu wa wizara zinazohusika, Wizara ya Viwanda, Wizara ya Mifugo pamoja na wizara nyingine, kuangalia uwezekano wa kuweka masharti magumu zaidi ya kuuza mifugo nje kuliko ni kuuza ndani, ili viwanda vyetu viweze kunufaika zaidi. Ule utamaduni tuliokuwa nao kwamba huwezi kuuza mifugo, unatamani kila siku ione tu, ule utamaduni umepitwa na wakati. Wewe unaona raha tu kutembea na kundi la mifugo, ukame unakuja mpaka ng'ombe anafariki au mbuzi, akishakufa tayari baadaye unakwenda kuilalamikia serikali. Sasa serikali imekuletea mbinu mbadala. Tunza mifugo yako, inenepeshe vizuri, angalia soko. Soko likipendeza, uza. Faida nyingine kula, kiasi kingine nunua mifugo mingine, zalisha, endelea kuuza.
Ni kwamba uzinduzi wa vikundi hivi ambao ndio dhima kubwa ya kikao hiki au mkutano huu, kwamba inaenda kubadilisha maisha ya wanalongido, inaenda kuifanya wilaya ya Longido kukua kwa uchumi kwa kasi, kwa sababu kama vikundi hivi ambavyo ni zaidi ya 45 vinavyofanya biashara ya mifugo, lakini na vikundi zaidi ya 100 ambavyo vinafanya kazi ya ufugaji na kurutubisha na kufanya uboreshaji wa mifugo vitawezeshwa na mabenki haya. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba uchumi wa mtu mmoja mmoja utaenda kukua, lakini halmashauri yetu itaenda kupata ushuru kwa mwaka usiozidi zaidi ya bilioni 2, lakini wakati huo TRA itaenda kupata mapato zaidi ya bilioni 3 kwa mwaka. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sisi wana Longido kwa umoja wetu, Longido tunayoitaka, tunasema kwa pamoja tumeamua kuhakikisha tunabadilisha maisha ya wana Longido.
Tatu, inshallah Mungu akitusaidia, tutajaribu kufungua kiwanda hii. Ina uwezo wa kuchinja mbuzi na kondoo 4,000 kwa siku, ng'ombe 500, na kiwanda hii itaangalia soko ya hapa Tanzania kwenye mahoteli zote, na baada ya hapa masupermarket zote zitakuwa na items zetu kuwa na kwenye soko lao, soko la Arusha. Baada ya hapa tutajaribu kupeleka hizi nyama kwenye nchi za nje.
Tunavyojua sisi kama ubalozi wa Tanzania nchini Kenya, jukumu letu kubwa ni kutekeleza diplomasia ya uchumi, na katika utekelezaji wa diplomasia ya uchumi tuna jukumu la kutafuta masoko kwa bidhaa zetu na kuvutia uwekezaji. Kwa hiyo niwahakikishie tu sisi kama ubalozi tuko tayari kushirikiana na nyie katika kuwatafutia masoko ya bidhaa zenu, na kama nilivyoahidi pale awali, tulisema kwamba tutawatafuta wawekezaji, wafanyabiashara kutoka nchini Kenya waweze kuja hapa katika soko la mifugo la kimataifa la Longido ili waweze kufanya biashara nanyi.
Naitwa Oscar Rwechungura, ni meneja uhusiano mwandamizi kutoka benki ya NMB, idara ya kilimo. Ninachoweza kusema kwa kwanza ni kwamba benki ya NMB tuko tayari. Tuko tayari kushirikiana na wadau, tuko tayari kushirikiana na wafugaji kuhakikisha tunaendeleza sekta ya mifugo. Unawapa nyie nafasi ya kufanya biashara ambayo ni rasmi kwa maana ya utunzaji wa fedha zenu, usalama wa fedha zenu na malipo mengine ya serikali. Sasa katika kutekeleza hilo, NMB tunaamini kwamba biashara hii ni biashara endelevu, sio biashara ya siku moja. Hivyo basi tunasema lazima wafanyabiashara ya mifugo wajue kanuni za biashara, na ndio maana kupitia kitengo chetu cha NMB Foundation tunatoa elimu bure kwa vyama vya ushirika na vikundi vya wafugaji. Nia ni kuwafanya waelewe wanafanyaje kazi na benki, wanafanyaje kazi na wafanyabiashara wengine, wanafanyaje huduma zao za kulipa na kulipwa, na mwisho wa siku wanahudumiaje mikopo wanayokuwa wamepewa na benki.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.